Assalamu alaikum kwa ndugu zetu Waislam. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo kwa madhehebu yote. Na naanze kwanza kwa kusema nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao tumeshirikiana kuanzia siku ya kwanza tunapokea taarifa za msiba wa Rose mpaka tunampumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Ni vingi vimeongelewa, ni vingi vimetokea, ni vingi vimeonekana, lakini awali ya yote tunasema funika kombe mwanaharamu apite. Sio kwamba ina maana mbaya, ile inakuwa inaweza ikawa na maana tofauti kwa watu wengine kabisa, lakini kwa mimi tunasema tunasahau page za nyuma na tunaanza upya. Kuna maswali mengi yalikuwa yanaendelea kwamba ilikuwaje, Rose amefanyeje, Rose ni nani, Rose alipatwa na nini. Nilikuwa nikisoma comment naona, ila nashindwa kujibu kwa sababu nilikuwa niko very busy. Mimi pamoja na watu wengine ambao tulikuwa tunashirikiana kwenye kufanya harakati za Rose kuweza kupumzishwa kwa amani na aweze kupata kile labda ambacho alikuwa anasema mimi siku fulani nikifa, au alivyokuwa anaumwa akisema labda mimi kweli nitazikwa kwa hivi, kwa hali niliyokuwa nayo iko hivi. Tulitaka tuibadilishe ile na kuwa ni aina ya tofauti kabisa, na tulishirikiana na watu wengi. Naweza kusema walikuwa very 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 good kwa upande wao. Kila mtu alikuwa anacheza kwa department yake, kila mtu alikuwa anacheza na crowd yake ili kuweza kupata pesa za kumstiri Rose. Sijua kama wangependelea kutajwa kwa majina, lakini kwa ambao ninawakumbuka, kwa sababu wengi wao tulikutana pale, siwezi kuwakariri majina wote, lakini niseme Ishi Madonna very asante sana, dada Amina asante sana, dada Nuru asante sana, Elis asante sana ambaye pia ni ndugu yake na marehemu, na watu wengine wote ambao tulishirikiana kwa namna moja au nyingine kuweza kufanikisha, na wengine wengi ambao nimeweza kuwasahau labda, pia na Watanzania wote ambao tulishirikiana kwenye kuweza kufanikisha kupata pesa ya kumstiri ndugu yetu. Twende kwenye point ambayo nini kilikuwa kinamsumbua marehemu. Ndugu yetu Rose, yeye kwanza alikuwa na asthma, wanasema pumu ya muda mrefu, ambao alikuwa anaumwa miaka mingi huko nyuma, na aliishi nayo kwa muda mrefu, lakini hapa katikati kwa inavyosemekana pia alipata TB ambayo inasemekana ilitokana na shisha, kushare ile shisha. Kuna mtu alikuwa ni mgonjwa mmojawapo, kwa hiyo akapata kutoka huko. Tupate precautions pia na sisi hata pale ambapo tunakuwa tunatumia shisha, basi tuwe tuna zile disposable filters. Basi aliumwa kwa muda mrefu, aliuguzwa lakini kwa matibabu, na yeye mwenyewe akiwa anakaa kwenye mazingira yake mwenyewe. Muda mwingine alikuwa akienda kwa marafiki zake, inavyosemekana, mpaka na ndugu zake sometimes, kwa inavyosemekana, lakini kama alikuwa anaenda kwa ndugu zake na marafiki zake kukaa sometimes kwenye harakati za huku na huku. Rose alikuwa ni mtafutaji, kwa hiyo hakuweza kushindwa sometimes kujihudumia yeye mwenyewe. Tulikuwa tunaomjua Rose alikuwa ni mtu wa kupambana sana. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha akilipa bili zake za hospitali na kujihudumia vizuri pia. Lakini kilicho cause sana sana kifo chake ni ugonjwa ambao ulitokana na ajali. Kwa kadri ripoti zinavyosema kwamba Rose alipata ajali miaka mitatu au miwili nyuma, na aliumia sehemu ya katikati ya mbavu na tumbo. Lakini kwa kipindi hicho haikuweza kuonekana, maana alienda tu hospitali kawaida akapata treatments, hakuweza kufanya CT scan ya mwili wake. Kwa hiyo akawa anapata inner bleeding ndani kwa ndani, lakini leo apate maumivu kawaida, anaweza akae miezi miwili asipate maumivu, akaumia tu akapata maumivu kidogo, ni ile tunasema hapa nilipataga ajali panauma. Kwa hiyo ile ikawa inasababisha kidonda kinaendelea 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 mpaka kikaja kuwa kidonda kikubwa ambacho kikasababisha kutengeneza usaha ndani ya mbavu zake, ndani ya mapafu, ambayo ilikuwa too late pia kwa yeye kufahamu. Akasema kwamba wamfanyie surgery kwa ajili ya kusafisha, something like that. Akapata operation, ilifanyika operation. So baada ya ile operation ndo Rose hakuweza kuhimili tena kuweza kuishi. Kwa tuliweza kumpoteza Rose baada ya siku chache. Kwa kauli nzuri tunaweza kusema muda mchache baada ama kipindi kichache baada ya kutoka theater, yani baada ya kutoka kwenye upasuaji.
Na aliugua kwa muda mrefu mrefu sana. Rose ameumwa karibia miaka 5 kuwa serious, ama tunaweza kusema huko nyuma lifetime yake nyingi alikuwa anaumwa sana kutokana na ile pumu. Analazwa, anatoka, analazwa, anatoka. Ataenda hospitali atakaa miezi 3, 4, 5, atarudi. Atakaa mwezi mmoja atarudi. Hivyo hayo ndio yalikuwa maisha yake kwa ufupi. Maana hatuwezi kuongelea kwenye kila kitu ama kugusia kila sekta. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini kwa pia wanaosema kwamba Rose alikuwa ni nani? Mbona amepostiwa sana, mbona hivi na vile. Kwa tulikuwa tunaenda Maisha Club zamani, basi hatuwezi kuwa tunashindwa kumfahamu Rose. Alikuwa ni mtu sana wa kupenda ku hang out na marafiki, upendo, mcheshi. Kwa watu wengi ambao tulikuwa tunaenda club mara nyingi tuna have fun, lazima tuwe tunaweza kumfahamu Rose kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hata kama si rafiki yako basi atatamani awe rafiki yako. Nadhani yeye tunasema karama yake ni kutengeneza marafiki wapya kila siku. Kwa hiyo hiko ndo kilikotokea kwa ajili ya Rose, na sasa hivi ameweza kupumzika na tumeweza kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Ila sio sisi, pamoja na nyinyi pia ambao mmeshirikiana na sisi kwenye kuhakikisha Rose analala salama. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Popote pale mlipopunguza basi Mungu azidi kuwaongeza. Na sisi tuendelee kusukuma ili gurudumu la kuweza kupendana na kuweza kuonyesha amani na furaha kwa marafiki zetu na watu wote. Jamani, life is too short, maisha yasijazwe na chuki, hasira na mambo mengine yote. Tupendane na tuonyeshane upendo. Hiyo ndo nguvu kubwa sana ya mafanikio kwa mwanadamu. I love you so much guys. God bless you.